Habarini wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe kama kawaida. Niliwaahidi nitakuwa nawaletea vipindi mbalimbali vifupi vya kuzungumza na wagombea wa udiwani kupitia kata zetu nane za halmashauri ya Mafia kupitia Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Na leo nimepata bahati ya kufika kata ya Kiegeani kwa lengo la kuzungumza na mgombea wa kata Kiegeani. Nitamtambulisha ama atajitambulisha yeye mwenyewe, atajitambulisha ni nani, mimi simtambulishi, atajitambulisha. Kisha kujitambulisha atazungumza. Karibu sana.
Asante sana. Karibu kwanza, karibu nyumbani.
Shukrani.
Karibu Kiegeani.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Muhsin Hassan Muhsin.
Ndio.
Ni mgombea au mpeperusha bendera wa upande wa chama cha CCM kwenye kata yetu ya Kiegeani.
Tumeona mara hii ndio mara yako ya kwanza kuingia katika kinyang'anyiro hichi cha udiwani kata ya Kiegeani. Nini hasa umekiona mpaka ukaamua kuingia katika kinyang'anyiro hichi cha udiwani?
Asante sana. Kuna changamoto nyingi ambazo zimenipelekea kwenda kuingia kwenye jambo hili la uwakilishi, kuomba uwakilishi kwa wananchi, kwa sababu naamini ni moja kwanza ya haki yangu kwa kama mwanachama. Mwanachama na haki ya kugombea mwana na kuteuliwa mwana. Kwa hiyo kilichopelekea mpaka naingia, kuna changamoto kadhaa ambazo zinatukabili kwenye kata yetu, na changamoto zinazohusiana na masuala ya elimu, naona masuala ya afya, masuala ya miundombinu na masuala ya maji, unaona, na mambo mengine kadhaa ambayo yapo ndani ya kata. Unaona, kwa hiyo tuna changamoto ya hayo mambo. Unaona, kwa hiyo tunahitaji angalau tufikie hatua katika utatuzi wa haya mambo. Unaona, kwa mfano ni mfano mdogo tu, labda nikikwambia Bi Hadija kwamba hapa nilipo mimi mwenyewe pia naishi sio mbali na barabara na mita chache kutoka barabarani, lakini unaweza kusema naishi ndani ya miaka kadhaa sasa hivi kama si sita mitano, sina huduma ya umeme hiyo, lakini bado tuna wenzetu wengi ndani ya kata, wananchi wengi ndani ya kata, kila mmoja ana kilio cha namna yake na haya matatizo yanafanana. Na maana kuna wazazi ambao leo wanapiga kelele mashuleni kwamba hali ya maisha kwa upande wa wazazi na watoto, umeona, katika yale mahitaji ambayo yanatakiwa yana ugumu wake, umeona, katika makubaliano, umeona, katika watoto kupata vyakula mashuleni, nayo ni makubaliano kati ya wazazi na uongozi wa shule, lakini pia ni changamoto kubwa kwa wazazi, na hii yote inatokana na hali ya maisha ya watu. Sasa kutokana kwamba nipo kwenye ardhi ya uwekezaji, niliamini kuna baadhi ya mambo si mambo ya kusubiri mpaka halmashauri ikubebe, niwe mwenyewe kujiongeza, kuangalia kuna baadhi ya vitu uweze kuvipambania kwa kutafuta wadau mbalimbali, lengo kwamba ndani lakini hata nje ya Mafia, kuhakikisha kwamba unatua mzigo angalau kwa wazazi ama wananchi. Unaona, kwa sababu kwa hali tulionayo unaweza kukuta wakati mwingine hata elimu yetu inadhoroteka kwa sababu kwamba kuna mambo hayapo sawa, na tatizo kubwa kwamba uwezo wa wazazi, lakini pia kuna wakati pia kunahitaji elimu, uelewa wa wazazi. Umeona kwamba mzazi anaona kumlipia mtoto wake chakula na tayari kashaamini kwamba yupo kwenye mazingira ambayo mwingine anajenga imani kwamba nyumbani sio mbali, nipo karibu na nyumba, yupo karibu na shule, lakini mtoto wangu anaweza kuja kula nyumbani. Lakini uongozi wa shule unaona ni bora watoto wapate vyakula mashuleni. Mwingine bado amejengwa na imani kwamba tumeambiwa elimu bure, kwamba kama ni elimu bure basi wafanye yote ambayo wanastahili ikiwezekana. Mwingine umuhimu wa chakula mtoto kupata mashuleni anaona pia si jambo la msingi. Kwa mimi binafsi yangu naamini kwanza kwenye elimu kwanza kwa Mafia na kwa upande wa kata yangu, na imani elimu ndio itakayotubeba, itakayefungua milango yote. Kwa cha msingi ndugu zetu, watoto wetu waweze kupata kusoma, na imani nitatumia uwezo wangu wa uelewa, ushawishi, kuhakikisha kwamba nawagusa wahisani mbalimbali kutusaidia angalau kushusha machungu ya wazazi, kwa sababu hakuna mzazi ambaye hataki mtoto wake apate chakula mashuleni, ila ana imani uwezo ndio unakuwa kipingamizi. Unaona,
Ukifanikiwa katika hili, nini hasa utakifanya
nikifanikiwa kwenye swala la kupata wahisani kwenye swala zima la mashuleni dhidi ya chakula, ina maana ni kuchangia kuangalia au kutengeneza mfumo mzuri. Kwa mfano nikupe, kwenye kata yangu mimi kuna shule za msingi 4, na moja ya shule ambayo mwaka jana imefanya vizuri tu na shule ya Kibaoni. Sasa shule ya Kibaoni wamefanya vizuri na hali ya kuwa wao wanapata chakula, lakini aina ya chakula ambayo kinapatikana pale wanatumia mfumo wa uji. Watoto wanakunywa uji tu, kunywa uji kwa kuchanganya na sukari, lakini wamefanya vizuri. Na wapo shule zingine ambazo zinalisha chakula kabisa, kwa na maana kwamba wali, ugali. Kwa hiyo tutakaa chini na wazazi na zile kamati za shule, muona, kuhakikisha kwamba namna ipi bora tunaweza tukaitumia, lengo kupunguza kelele na kuwafanya watoto wetu wasikae na njaa kwa muda mrefu. Na imani nilisha muda mfupi, nilisha mchana. Kwa hiyo tupambane, kama tutakubaliana tunakwenda kwa aina ipi, umeona, ambayo inaweza ikawa bora zaidi, umeona, kwa wakati ule. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kufanya, lakini kwa kushirikiana na wazazi na uongozi wa shule ama ni kamati, kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu ile kero ya pale tunaweza kuipunguza kwa kiasi fulani. Na kwa moja matarajio yangu kwa upande wa shule. Lakini vile vile tuna kadhia nyingine, kwa mfano Utende pale. Hali ya maisha ya watu tunafahamiana, lakini leo kuna changamoto kubwa nayo ya masuala ya maji. Simu nyingi tunapokea wakati mwingine za maudhi kwamba bwana, tunahitaji maji, tuna siku ya pili maji hatuna, tuna utaratibu ambao unataka kuanzishwa kufungwa mita. Kwa kila mmoja ana uelewa wake na moyo. Mwingine anaamini mita ikifungwa yeye ataumia zaidi. Kwa hiyo inaonekana hakuna elimu ya matumizi yale ya mita. Mtu anaamini kwenye anavyoamini. Sasa tutatumia hekima, mimi binafsi yangu nitatumia hekima kwanza kufikiri kwamba je, kujua visima tulivyo navyo ambavyo vinatoa huduma pale ni visima ambavyo vimechimbwa na nani, nani amegharamia, na je vimechimbwa kwa malengo gani? Unaona, kwa sababu kama itakuwa serikali ya kijiji ndio imechimba visima vile au idara ya maji ndio wamechimba visima vile kwa niaba, umeona, ya kutoa maji kwenye jamii, kutoa huduma ile, umeona.
ya wananchi?
Lakini kama itakuwa wametoa wafadhili tu binafsi ambaye amechimba kwa lengo kujenga imani kwamba nikifanya hivi kwenye jamii basi kuna fungu ambalo nitalipata kwa Mungu. Kwa hiyo imani itakuwa si jambo la busara sana kuwafanya wananchi waishi kwenye mazingira magumu. Umeona, kwa hiyo kuna namna ambayo ya kukaa na kukubaliana kwamba haya maji, umeona, lakini hatuwezi kuyapata majumbani kama hakukuwa na namna bora ya kuweza sisi kuyapata.
Ndio.
Na namna yenyewe kwamba tunahitaji lazima tuwe na uhakika wa maji kupandishwa, tukisema hivyo kwamba ni kutumia gharama za umeme, lakini pia tunahitaji pampu, lakini vile vile kuna marekebisho mengine yanaweza yakahitajika, tunatumia tenki, kuna kuharibika leo na kesho. Kwa hiyo kuna ule utaratibu wa kuweza wenyewe kujipangia wananchi kwamba tunafanya hivi kwa lengo kwamba tuipate huduma na iwe endelevu, isije ikaishia njiani, lakini isiwe tu ni njia mojawapo ya kuja kukomoa au kuwafanya wengine washindwe kwenye huduma ile, kwa sababu hali ya maisha pia inakuwa ni ngumu na ni huduma muhimu. Na ukiangalia tupo kwenye ardhi ya uwekezaji, kwamba mtu hana maisha mazuri hayo, basi hata maji pia iwe shida. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli tunahitaji tukae chini kwa pamoja ili tuliangalie tunalifanyaje juu ya jambo hili.
Tukimaliza kwenye changamoto ya maji kwa upande wa kata ya Kiegeani, hususan kwa Utende hapa na Kiegeani, kuna changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi baina ya wananchi na wawekezaji ambayo tunaona ndio changamoto mama, ukiachana na hizi changamoto nyingine.
Okay.
Umejipangaje kwenye kuliendea hili endapo utabahatika kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Kiegeani, ikiwa ni kuingia kwenye baraza la madiwani?
Naahidi kwenye jambo hili kutoa ushirikiano, kwa sababu ni jambo ambalo kweli lipo ndani ya akili yangu na naamini wengi limewakuta, na sisi kama kijiji pia linatuathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wanaikutwa na kadhia hii ni wananchi wenzetu.
Kwa hiyo nina na baadhi ya migogoro ni kweli migogoro ya muda mrefu. Unaona, kwa hiyo kuna taratibu ambazo tutafata baada ya sisi kuingia madarakani, tutaangalia njia bora ya kuweza kuhuya haya matatizo na kufanya ushawishi kwa namna ambayo itawezekana ili tuepuke hii migogoro ya muda mrefu, kwa sababu ni migogoro ambayo mingine ina zaidi ya miaka kadhaa, tunashindwa kujua wapi inakwama na kwa nini inakwama. Umeona, kwa njia sahihi na ushawishi wetu utakuwaje baada ya kuingia kwenye hilo jambo letu. Lakini kuna mingine, hii ni migogoro, lakini unakuta ukweli wake. Kwa mfano kwenye mgogoro ambao wa pwani kule kati ya Mafia Diving na yule mmiliki wa base camp. Kwa hiyo kiukweli kwamba kuna mambo mengine hayapo hadharani. Hayapo hadharani kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vilifirikishwa, watu walifikirishwa, umeona, kwa namna ambayo kila mmoja alielewa tofauti. Umeona, kwa hiyo sasa nafikiri ni wakati wa watu kuwekana sawa, kwa sababu wote ni wawekezaji, hakuna sababu ya kufarakana. Lakini pia kama kijiji huenda kilimwaminisha mmoja wa wawekezaji kwamba upo ndani ya ardhi salama ya kwetu, lakini ikawa pia na wao wamekosea kimipaka, yote inawezekana. Umeona, kwa hiyo cha msingi tutakaa chini kutafuta namna bora. Ni lengo kubwa ni kuepusha migogoro, kwamba tuna umuhimu na uhitaji wa wawekezaji. Sasa kama tuna umuhimu wa hilo, hakuna haja ya kutengeneza migogoro. Kwa hiyo kijiji, kwa eneo la kijiji ambalo linazungumzwa ni eneo ambalo wenye historia ya kipindi hiko wanasema wazi kwamba ilikuwa ni eneo la wakfu, kwamba kuna familia fulani ilitoa, umeona, kwa ridhaa yao, kwa niaba ya wakazi wa hapa na wakazi wa visiwani kwenye kata ya Jibondo, pale watapokuwa wanavuka, aidha wajue wapi wanafikia, kama wana matatizo, kama wamefikwa na misiba, wapi wanapumzika wakati wanategemea, wanasubiri kuvusha, aidha kupeleka mgonjwa ama kupeleka maiti. Kwa hiyo nafikiri aliyetoa alitoa kwa malengo yake na alitoa kimalengo ya kiimani. Umeona? Kwa hiyo kwa vile imetoka kwenye kijiji, umeona, na sisi kijiji wana mamlaka nacho, ile wana mamlaka na ile eneo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ina maana bado kutakuwa na utaratibu, umeona, wa kuweza kufuata wa kuepusha migogoro, kuangalia kama kuna namna bora ya kuweza. So ni jambo la makubaliano, kwa sababu hata hiyo eneo ambao wanalizungumza na migogoro ambayo inatengenezwa si eneo la kufadhaisha kama watu wanaofikiria kwamba migogoro ambayo ipo au mwekezaji ameingia au eneo la kijiji limegusaje. Kwa ni eneo la ni utaratibu ambao wa kuweza kujenga na ukakaa sawa. Ni busara, kwa kifupi, busara na hekima inahitajika zaidi, lakini mipaka nayo pia inastahili kufuatwa. Huo ndio kweli.
Ni kweli. Wapi unatamani Kiegeani ifike kutoka 25 30? Wapi unatamani Kiegeani iwe?
Natamani tuvuke tufikie kwenye hatua kubwa sana. Kwanza Kiegeani tuwe na uhakika wa huduma muhimu zote ambazo tunastahili kama binadamu au kama wananchi. Tupate umeme wa uhakika ndani ya miaka 5 hii, maana tupate maji, wananchi wa uhakika na wa maji, lakini pia wananchi tuvuke kwenye matarajio ya elimu na tuwe katika daraja zuri nalo. So pia tuna changamoto zetu, umeona, lakini pia tunatarajia, tunachoomba ndani ya miaka 5 hii, ndani ya nafasi yangu kama Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado nipo kwenye mchakato, ataponivusha kwa mwakilishi halali sasa, tunatamani pia tupunguze mwendo wa watoto wetu kwenda mashuleni. Leo kata yetu ya Kiegeani tunategemea sekondari ambayo ipo Kitomondo, na ni sekondari ambayo ipo ndani ya kata yetu, lakini ipo kwenye kijiji cha Marimbani, lakini bado kuna umbali mrefu kumtoa mtoto Utende kumpeleka Kitomondo. Kwa hiyo nafikiri moja ya mtazamo mzuri na matamanio tulionayo mimi binafsi na wananchi ni kupata sekondari ili kupunguza umbali wa watoto kutembea umbali kwenda umbali mrefu. Unaona, kwa hiyo hili nalo tuna, lakini pia tunatamani hata kuona ndani ya kamji chetu cha Utende pakiwaka mataa kama alivyokuwa Kilindoni, ili kufurahisha na kuona mazingira, muona usalama zaidi na kupendezesha. Lakini bado kwenye swala la afya tutazidi kutolea macho. Pamoja tunashukuru Mungu kwamba serikali imejitoa kwa namna kubwa kuweza kutujengea kituo cha afya ambacho kimegharimu fedha nyingi tu, lakini hatuwezi kuacha kusema kwamba bado changamoto ndogo ndogo haziwezi kukosekana. Kwa si zote tusubiri bajeti ya halmashauri. Kuna mambo mengine ya kuhangaika.
Kwa mfano leo tuna changamoto, utasikia tuna ukienda pale ukidadisi au ukifuatilia kwa undani, mwanzo kulikuwa na changamoto ya kisima kikapatikana, lakini baadaye unaambiwa kuna mambo ya umeme pia yanahitajika, si kwamba hakuna, lakini nguvu wenyewe wanakuambia kuna baadhi ya waya zinahitajika zipatikane ili mambo yaende vizuri. Kwa si kila kitu kirudi kule ukisubiri bajeti yake, unaweza kujua njia gani za kufanya, wadau gani ili uweze muona. Lakini pia hata mandhari ambayo ya ile, sababu kile ni kituo cha afya, ni sehemu salama.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema zaidi wakati mwingine kukiweka katika mazingira ambayo yanapendeza. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati pia utakuwa unajitoa pale muda utakapofika na uwakilishi utapokuwa umetimia, basi kukiandaa kile, mradi kwamba hata mtu akifika aone taswira kwamba hiki ni kituo cha afya, sio tufuge manyasi, mapori na nini, kitu ambacho hakitopendeza. Kwa hiyo nitajitahidi kuhakikisha mambo yanakwenda, migogoro hii tunakwenda kuitatua kwa namna moja au nyingine kwa kushirikiana na viongozi wengine. Unaona, lakini kwenye mambo ya afya tutapambana kadri tutakavyoweza na kutafuta wahisani, kwa sababu tunafahamu uzuri wa kata yetu, tupo kwenye kitovu cha utalii.
Utalii
Kwa hiyo tuna imani tunaweza kutumia nafasi ya makampuni, yani kuwa kama wawekezaji kwa kutumia hekima kubwa, umeona, lakini pia tunaweza kutumia hata watalii wenyewe. Hawa watalii, kwa sababu tunaona kuna wakati mimi binafsi nimefanya kazi kwenye sekta hiyo nikiwa kama mtembeza wageni, umeona, kwa lugha ya Kizungu nasema ni tour guide. Nilikuwa nakutana na wageni ambao baadhi ya wageni walikuwa na yani mwenyewe mgeni anapendezewa wakati mwingine kutoa sapoti kwenye jamii.
kwa jamii
Kwa mfano shuleni anaweza kutaka kwenda akakubali kuchangia kitu kwenye vituo vya afya, mfano mambo ya afya, lakini wakati mwingine hata kudhamini watoto wetu maskini, umeona. Kwa hiyo wanafanyaga hivyo vitu, ni vitu kwa hiari yao. Kwa hiyo tunaweza tukatumia pia nafasi hizo, umeona, kwa kupata unafuu, umeona, katika mambo mengi, umeona, lakini vile vile kuleta hamasa kwa sababu kata yangu kama nilivyo narudia kusema kwamba ni kitovu cha utalii, kuleta hamasa pia kwa upande wa ongezeko la wageni, kuungana na viongozi kwenye ngazi ya wilaya kuhakikisha tunafanya hamasa ya kutosha ili kuongeza idadi ya wageni. Sababu naamini Mafia ili tuifungue basi tunahitaji utalii kwanza ukue. Maana kwa sababu faida ya utalii ni kubwa zaidi, si kwa kufikiri tu kwamba kupata ajira kwa watoto wetu, umeona, kupata mapato kwa serikali, umeona, kuuza lakini pia kuna nafasi ya hawa jamii wenyewe wananchi kushiriki nao kupata riziki zao. Umeona, kuweka biashara ndogo ndogo, mwenye kuuza samaki maisha yatakwenda, mwenye genge, nyanya na vitu vingine watafanya. Umeona, kwa hiyo ndani ya utalii ule tunanufaika kwa vitu vingi. Umeona, kwa hiyo hata mahusiano, kuna watoto wa Mafia leo wamejenga mahusiano na watu wa aina hiyo. Umeona, wapo wamerudi nyumbani, wengine wamewekeza kidogo. Kwa hiyo unakuta bado kuna nyanja nyingi, lakini pia kwenda kufungua kwa kushirikiana na watendaji wa halmashauri na kuungana na baraza letu kama pale tutapokuwa tumejaliwa, pia kuibua, iwezekana kuibua vyanzo, kuibua vyanzo vya mapato ambavyo vinaweza vikaleta ushawishi na vingine vinaweza vikatoka ndani ya maeneo yetu.
vya mapato.
Umeona, kwa hiyo inaweza kutusaidia kukuza zaidi. So mapato yale ndio yanakwenda kufanya mgawanyo katika maeneo yetu na kuitengeneza Mafia yetu. Umeona, kwa yale ambayo yapo nje ya uwezo wetu ndio pale atapoingia serikali kuu sasa. Lakini sisi kama sisi tutakwenda kuhakikisha, au mimi nitakwenda pale nitapokuwa nimefanikiwa, pia nitakuwa chachu, kwa sababu chachu ile ya ukusanyaji wa hamasa ya ukusanyaji wa kodi, umeona, pamoja na vyanzo vingine vya ubunifu, umeona, ambavyo vitaenda kutujenga zaidi kwa Mafia yetu. Kwa hiyo niseme kwamba nitakuwa moja wa kiongozi au mwakilishi ambaye nakwenda kuhakikisha kwamba naifungua kata yangu kwenye nyanja nyingi. Hata miundombinu.
Kwa kumalizia, lolote la kumalizia kipindi chetu kifupi, kuzungumza na wana Haswa TV, chochote kile ambacho unaona hichi tukifunga kipindi bila kukisema basi utakuwa umebaki na dukuduku.
Mimi kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza nyinyi kama Haswa TV, ona, kwa mazingira ambayo mmeonyesha na kwa namna moja au nyingine mmetusaidia Mafia nayo kuonekana.
Asante.
Unaona, kwa hiyo hii kwanza niwashukuru, lakini pili nishukuru chama changu cha CCM kwa kuniamini Na kunichagua kuwa sehemu ya uwakilishi upande wa chama kwa nafasi hii ya udiwani kugombea. Lakini vile vile nishukuru wale ambao wameamua kuniunga mkono kwenye kinyang'anyiro na kunipa kura ambazo zimeweza kutosha na kuweza kusimama kwenye uwakilishi huu ndani ya chama. Lakini pia niwashukuru wana CCM wote na niwaahidi upendo, amani na ushirikiano kwenye kata. Na la mwisho nitoe nasaha chache kwa wana CCM wenzangu kuondokana kwenye mfumo mzima wa makando kando ya makundi, kwamba tutoke tena kule, kwa sababu naamini tulitoka kwenye jambo ambalo lilikuwa la kimsingi na ni haki ya kila mmoja. Na imani kwamba chama kama chama kilisimamisha, kilitoa uhuru wa watu kuchukua, kujaza fomu na kuwania nafasi. Umeona, kwa wakati ule walikuwa wanne ama watano ama sita, umeona idadi kadri itakavyokuwa, lakini mwisho wa siku anabaki mmoja. Kwa hiyo kugawanyika kwenye watu watatu wanne kwa wanachama ni jambo la kawaida na ni haki yao. Kila mmoja anajenga matumaini, akipita huyu Mafia labda itakuwa bora zaidi, akipita huyu Mafia. Kwa hiyo ni mitazamo ya wana CCM. Kwa hiyo lakini baada ya uchaguzi tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tunapaswa turudi, tushirikiane, ona tujenge, tutengeneze ushindi. Tutengeneze ushindi ifikapo Oktoba 29 kwa CCM kwa nafasi zote tatu, diwani, ubunge na urais. Na wale ambao tumebahatika kuaminiwa na chama na kupeperusha bendera, pia tukubali kujishusha. Kubali kujishusha kwa sababu kupunguza hasira, kuona kabisa kwamba wote ni kitu kimoja na yale mambo yalishapita, wote tunajenga nyumba moja, basi tuwe wastahimilivu kwenye baadhi ya mambo ili mambo yazidi, unasema kunoga zaidi. Hilo ndo.
Basi asante sana, tunashukuru kwa ushirikiano. Hadi kufikia hapo, watazamaji wa Haswa TV, tumefikia kikomo. Tukutane tena kwa wagombea wengine, tutakuwa na mazungumzo mafupi ya namna hii. Asante.
Nashukuru sana, asante.